Haleluya. Hebu salimia mwenzako, mwambie karibu sana ndani ya helikopta. Msalimie na mshuhudie, usikie kama ameokoka kama hajaokoka. Mshuhudie tu, usimwangalie na macho mabati kwa maana amevaa smart kukuliko. Sawa. Mshuhudie tu. Haleluya. Na kila mmoja yuko hapa, Bwana nambariki. Amen. Mtu mmoja aliyekuwa ametoka upande wa Ngong kitambo kama mwaka 2002, nilikuwa naendaga huduma huko Ngong. Jina Bwana libarikiwe. Na kabla niende Ngong, ni Mungu alikuwa amenituma niende Ngong. Na mahali pale nilienda, nilikuwa nimeenda kwa mzee mmoja ambaye alikuwa amebarikiwa na watoto wanne na mke wake. Ule mzee kuna wakati alikuwa anaishi South Africa na akajaribu biashara, lakini biashara ikakataa. Na mtu mmoja akamshauri akamuuliza, kwa nini unateseka hivi, unasumbuka hivi? Kuja nikupeleke mahali. Alipopelekwa mahali, alipelekwa, alienda akapewa majini. Alipewa nini? Alipewa majini. Na ile majini ni hatari, maana alipewa majini ambayo inawezwa kuiba pesa. Yeye anakaa tu hata hafanyi kazi, lakini ile majini inaimba na inamletea pesa. Inaimba 1000 inaleta. Kwa siku inaweza ikaiba 50,000. Maana kuna wakati alikuwa ananiambia saa zingine yeye alikuwa anapata hata 200,000 kwa siku. Kila kitu anahitaji alikuwa anapata. Nakemea hiyo roho milele. Lakini shida ambayo alikuja akawa nayo ni watoto wake hao. Alikuwa na watoto wanne, lakini wale amezaa na mke wake ni watatu. Ule mke, wale watoto watatu akawatafutia njia na wakaenda Dubai. Walipokwenda Dubai, mtoto mmoja akashikwa na typhoid. Ule mtoto mwingine akashikwa na malaria ya kichwa. La msichana naye akawa na mimba, na wakati alikuwa anatoa mimba akakufa. Shetani ashinde. Yule naye alikuwa na typhoid, wakati amesikia msichana wao amekufa, naye aligojeka, hakutoka kwa hospitali, akakufia kule. Akabaki tu na mtoto mmoja na yule mwingine ambaye alikuwa analea. Baye ameshikwa na wazimu, alikuwa na radarada huko Dubai. Walipoendea ile mili, alijaribu kutafuta yule kijana yake alikuwa anaitwa Muthoga. Alijaribu kutafuta yule kijana hakumpata. Alimtafuta na hakumpata, maana huyu mtu alishikwa na wazimu akawa anazunguka. Maajabu, akakwenda kwa msikiti na wale watu wakamsaidia. Na usaidizi ambao walimpa ni kumwambia kaa hapo. Anakula pale na anakunywa pale. Alafu anamuonyesha vile anaweza akasali. Asante kwa hiyo. Haleluya. Mzee akaja akafanya mazishi na wakamaliza. Na watoto wake wawili, msichana na kijana. Msichana alikuwa anatoa mimba. Alikufa kawa anatoa mimba. Kijana naye alikuwa na typhoid. Naye akakufa. Mzee alikuwa anakaa upande wa Ngong, akakuja akafanya mazishi upande wa Thika na akarudi kwake Ngong. Lakini siku moja Bwana akaniambia kuwa nilikuwa Kayole wakati nilikuwa nimejenga kanisa ya makaratasi. Bwana akaniambia nataka kukutuma Ngong kwa mzee mmoja anayejiangamiza, si anaangamizwa, anayejiangamiza. Nakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Na wakati nilienda nikafungua kanisa, nikawa nilikuwa naenda kuhudumia kwa mtu, kwa boma ya mtu. Na wakati saa zingine mimi nashangazwa na Mungu. Unaweza kustukia tu umetoka kwa nyumba na hakuna mahali unaenda, lakini ustukie umekuja tu hapa. Wengine si kutaka kwenu kufika hapa, ni Mungu aliwaleta. Si kutaka kwenu, ni Mungu aliyewaleta. Basi siku moja niliambia mtu mmoja wa magazeti, nikamwambia kila Mungu amenipea huwezi kuninyang'anya. Nimwambiaga hivyo. Nilipoenda Ngong huko kuhubiri, mahali nilikuwa nahubiria, alipigana juu chini ahakikishe nimefukuzwa mahali nilikuwa nafanya huduma, na nikafukuzwa. Lakini ingawaje ile familia ilinifukuza, Mungu hakunifukuza. Nikatoka na nikaenda nikaanza huduma mahali pengine. Nilipojaribu ile huduma ilikataa, na ndiposa nikaja Kamukunji nikaanza huduma pale. Lakini mtu alikaa, na unasikia watoto wake wawili walikuwa. Na siku na ile wakati mara ya kwanza niingia kwa TV, akiwa amekaa kwa nyumba akaona kwa kipindi kwa TV akasema, Gai, angalia mtu. Anajuaje mambo ya mtu? Angalia mtu. Ule mzee akatoka hapo.
Akaja bio mpaka Kamukunji. Nilikuwa nimejenga kanisa chini ya mti. Akaja hapo akanipata. Kuingia tu, kitu ya kwanza nimtajia safari alienda South Africa. Kitu ya pili nimtajia watoto wawili wamekufa. Kitu ya tatu nimtajia kijana wake ameshikwa na wasimu. Mzee akaanza kulia machozi. Nikamwambia kaa chini, usijali, tutaomba. Na alipokaa chini, maana mimi ninaitwa Thomas. Naitwa nani? Napenda kuangalia mambo kidani, si kuhudumia tu. Brrr. Nikamwambia mzee kaa chini, Bwana atakusaidia. Lakini wakati alikaa chini, nikawa nikijiuliza kwa moyo wangu, ni nini inaweza kuwa ilipata mzee huyu, watoto wake wawili wakufe na yule mwingine akawa wasimu. Kitu gani? Nikawa najiuliza hivyo sasa kwa moyo wangu na kwa roho wa Mungu. Nikawa nikimuuliza, nikawa vile Yesu Thomas alikuwa na kuingiza kidole ili ahakikishe haswa ni Yesu mwana wa Mungu. Sasa saa zingine mimi nahudumia mtu, naweza kukuambia keti simama, keti simama, nikitaka kuchunguza haswa ni nini nao kukula, ni nini nao sumbua maisha yako. Na wapendwa mliohudhuria ibada hii ya tatu, kama kuna mtu anakutesa na mapepo, nitagonga yeye na mapepo yake. Nitagonga yeye na mapepo yake. Sema amen. Mzee mahali alikuwa ameketi amekaa hivi, nikawa nasumbuka kwa moyo wangu. Na dakika moja, maanake wakati na kuhudumia alafu na wachana na wewe, hiyo ripoti nakuwa nimeituma. Ripoti ikarudishwa. Bwana akaniambia mzee huyu alijiangamiza mwenyewe, aliendea majini South Africa. Nikiwa nimekaa nikamwambia mzee, na hii South Africa unasema ulikuwa umeendea nini? Akasema nilikuwa kibiashara. Hebu angalia vile watu wanadanganya. Na sinaambiwa kuna hii majini ulipewa, kuna vitu ulipewa sikazi na kuletea pesa. Hakukubali hiyo. Lakini nilimwambia kitu. Ile kitu ulipewa ukaleta kwa nyumba ninaua watoto wako. Na hiyo kitu ukitoa, kijana aliyetorokea Dubai nimemwona msikitini, utaitiwa kijana yako. Hivyo ndivyo nilimweleza. Ile siku mzee akarudi, lakini alipoenda, manake alikuwa amepewa kitu kwa chupa, akafungia hapo kwa chupa. Ile kitu alikuwa anaenda anatigisa anatigisa, akitaja pesa pesa pesa, anatingisa anatingisa, alafu anaweka chini, anaketi chini. Dakika kidogo pesa ndio hiyo kwa mfuko. Dakika kidogo alipoenda, alienda akatupa. Alipotupa ile kitu, alikaa kama siku tatu, akaitwa aende akaangalia kijana yake ameshapatikana. Kijana ya ule mzee akapatikana. Ule mzee kabla ya kwenda, manake alienda akapata kwa email, alipata ujumbe, akaja kanisani, akaniambia, mtu wa Mungu, mimi ndiye nilikuwa hapa tukiongea na wewe, lakini nikawa ninabishana kwa vile ukitaja majini mbele ya watu mimi nastuka, watu watanishukia. Nikamuuliza, na hauogopi kushukiwa vile watoto wako wamekufa? Sasa umebaki na wawili. Msema mmoja si wangu, mmoja ndiye wangu, na yule tayari ni wasimu. Sema ile tayari ni wasimu. Kumbe wanaweza wakajiangamiza na mambo yao. Na nikishaombea nyinyi, nitamwomba Bwana, nimwambie Bwana awatenganishe na mikosi katika jina la Yesu. Na ndiposa Daudi anasema, kwa maana ya Bwana hulituma neno lake ili awaokoe kutokana na maangamizo yao. Maangamizo, roho ya maangamizo ni mbaya sana. Daudi anasema hivyo kwenye kitabu kile cha Zaburi 107 mstari wa 20. Kwa maana ya Bwana hutuma neno lake ili awaokoe kutokana na maangamizo yao. Na saa zingine ukiuliza mtu unaonekana sijui ulikuwa umeenda kwa mganga mama fulani. Siku sema sijada ni kitabu. Na pengine wakati ulienda kuna kitu ulifanywa na hiyo kitu linakuangamiza. Sasa anasema kwamba mtakapofahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Nilipoomba na ule mzee na akatoa zile vitu. Ikawaje watoto hawakufufuka. Kijana yake alipatikana kule Dubai alivyokuwa ameenda. Na kutoka hapo kijana amekuwa sawa. Ingawaje wale wawili walikufa. Walikufa. Kifo ni pepo. Na mimi naombaga Bwana. Na kila wakati nikiomba Bwana namwambiaga Bwana akubali nikae miaka 160. Kifo ni pepo. Ambia mwenzako kifo ni pepo. Kifo ni nini? Pepo. Sema amen.
Ni pepo. Na ndiposa unaona mtu anapokufa anakaa hoja fani fani, kwa kuwa kifo ni pepo. Na kama kuna roho ya kifo inakuandama iondoke sahihi. Ule mtu aliendea majini, majini aliyoendea majini, watoto wake wawili wakakufa. Walikufa watoto wawili. Na nilipokuwa ninaomba nikaona ile kitu iliyokula familia yake. Kifo ni mbaya. Sema pepo ya kifo ishindwe katika jina la Yesu. Na vifo nyingi hazitokana kwa Mungu, zinatokana kwa mwovu Ibilisi. Na wakati wetu tutakuwa tunaomba, kama kwenu kuna hiyo mambo ya vifo, nitafugisha hiyo kwa jina la Yesu. Nitafugisha dada yako asikufe, ndugu yako asikufe katika jina la Yesu. Sema we kifo shindwe kabisa katika jina la Yesu. Sema amen. Na wakati nitakuwa ninaomba, nitakuwekea mkono kwa kichwa, nitakudeganisha na mapepo ya kifo, na yeyote atakayejaribu kukua atakufa kabla yako. Tunawaona wale wote waliofanya mambo ya kuua wengine. Mfalme Herode aliyemuua Yakobo, na Biblia inasema alimuua kwa upanga, na akiona ya kuwa anawafurahisha Wayahudi akazidi na kutendea watu wa kanisa mabaya, akamshika Petro akitaka kumua kama vile alivyokuwa amemuua Yakobo. Lakini kanisa ilipoona vile Herode anafanya, kanisa haikulala. Biblia inasema walikesha wakiomba, walikesha wakiomba. Petro alikuwa amewekwa gerezani, na mahali Petro alikuwa amewekwa, Mfalme Herode alikuwa anataka kumuua, lakini kanisa ikaomba. Kanisa iliomba kwa ajili yake Petro asiuliwe. Na yule malaika akakwenda pale na akamwokoa Petro. Maombi itasimamisha kifo. Maombi itasimamisha kifo. Maombi itasimamisha kifo. Sema maombi itasimamisha kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Daktari hawezi kusimamisha kifo. Hawezi. Hawezi kusimamisha kifo. Lakini kuna daktari mmoja. Kuna daktari si wawili, huyo ni mmoja. Jina lake ni Kristo. Jina lake ni Kristo. Yeye anasimamisha hiyo. Jina lake ni nani? Bosa, mimi napenda huyo Kristo. Wewe unampenda? Basi aondoe roho ya mikosi kwako. Aondoe utasa. Aondoe shida. Aondoe laana kwa maisha yako milele. Sema amen. Wale watoto wa ule mzee walikufa kifo baya. Mmoja amegonjeka typhoid, mwingine huko anatoa mimba na baadaye akakafa. Kifo ya kishetani. Kama ni mimi mtauliza, nimuombee nyinyi wote mfikishe miaka 200. Usikufe, usishikwe na ukimwi, ugonjwa wote ambao kuhatarisha maisha ya mtu usikaribie wewe milele, wewe na watoto wako. Kila mmoja asimame na uinue mikono yako miwili juu na useme, wewe roho ya kifo usinikaribie mimi. Inua mikono sema, wewe roho ya kifo usinikaribie mimi. Wewe roho ya kifo usinikaribie mimi katika jina la Yesu. Wewe roho ya kifo usinikaribie mimi. Kemea kifo, kemea kifo, kemea kifo, roho ya kifo, kilio, huzuni, kemea tena tena, kemea, kemea. Baba, na ni katika jina la weka mikono yako miwili juu. Naona kila wakati usiku unaota na watu waliokufa.
Ndio.
Na kuna kitu tembea kwa mwili wako.
Ndio.
Ni kama nini?
Nasikia hivi kama stima hivi.
Kama stima?
Ndio.
Ni kurogwa umerogwa. Ile kiatu ya safari buti ilienda wapi? Nake nikaa hata wakati natembea na njia naona nikaa kuna kitu kibaya itatendeka mbele yako.
Ndio.
Ni kwa kuwa kuna spirit ya kifo na kwa damu. Na kuumwa na miguu sana.
Ndio.
Na hii shida ingine ni tumbo.
Ndio.
Wapi mke na watoto watatu?
Wako nyumbani.
Nyumbani wapi?
Tulia.
Tulia.
Ndio.
Ni wapi huko?
Kitui.
Kitui.
Ndio.
Sema kifo ishindwe.
Kifo ishindwe milele.
Baba alienda wapi?
Alifariki.
Alikufa.
Ndio.
Kila wakati unaota akikuletea nini?
Si mwanangi.
Kila wakati usiku unaota akikuletea nini?
Sioni.
Iko kitu, hii ni kama kamba. Hii ni kamba.
Kuna mabarua umekuwa ukifuatilia. Ni ya nini?
Kitambulisho.
Kitambulisho imekuwaje?
Nilinyimwa
Ulikuwa umejaza kila kitu.
kila kitu.
Wapi baba yake?
Niko nyumbani.
Unataka nimwambiaje? Maana unaonekana unakaa unaumwa na huku
Anapo kiumo na hapo.
miguu.
Mgongo ndio unaniuma.
Eh?
Mgongo.
Unataka nikwambie upate ID? Eh? Na Bwana akitendea hivyo nasema na utasemaje?
Nitashukuru na nitakuwa namtumikia yeye kabisa.
Utakuwa unamtumikia yeye? Utakumbuka?
Nitamkumbuka lazima.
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 Kuna imani huu Mungu ameona dada anasumbuka kwa ajili ya makaratasi atamtendea. Kila mmoja aelekeze mikono yake miwili hapa na useme amen.
Amen.
Naona alama chini ya kitovu.
Ni nini?
Operation.
Operation. Na unaonekana kuna shida ambayo umekuwa nayo ya kuganda kiuno.
Ndio, amesema ndio.
Ndio.
Na kuguruma tumbo. Na ninaona kuna huzuni kwa ajili ya mama mzazi.
Sana.
Kitu gani mama amefanya?
Mimi niko peke yangu kwetu.
Mahali umezaliwa?
Mamangu ndo amenizaa peke yake.
Yes.
Na kila nikimwangalia naona huzuni kwa sababu nimeshindwa kumsaidia kimaisha.
Yes. Jina lake ni nani?
Naitwa Juliet.
Juliet. Una picha yake?
Basi na picha yake hapa.
Yes. Nitamwombea.
Muombe tafadhali.
Nitamwombea. Bwana aliyenifunulia uko na huzuni kwa ajili ya mama, nataka kukusaidia. Sasa na Bwana amenionyesha uko na alama shida kitovu. Ndiye anataka kukusaidia na kutatulia shida. Kuna wakati ulikuwa unataka kwenda Dubai.
Nimetaka sana kwenda Dubai.
Yeah?
Kufanya biashara.
Dubai nitakuombea. Na hiyo tafaulu, maanake hii njia nikawa umejaribu mara tatu. Yeah? Lakini nikikuombea utaenda ndio uweze kusaidia mama yako, maanake huu mama ako na ugonjwa wa miguu.
Kweli, kweli.
Yeah? Na ninaona high blood pressure ako nayo, ilimshika lini?
Ako nayo. Amekuwa nayo kuanzia kitambo.
Nitamwombea hiyo shida ishe.
Amen.
Sasa lakini nikiomba miujiza lazima ifanyike. Hii gari ni ya nani?
Nimekuja na rafiki yangu ndio ako na gari.
Kila mmoja elekeze mkono tumuombee, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu muombee na uombee mama yake. Anasema amezaliwa akiwa peke yake. Nimejaribu sana kumsaidia mama yake lakini imeshindikana. Huyu mtu amefungwa asisaidie mama yake. Mama yake ana shida mingi sana. Huyu mama ana ugonjwa kila wakati, ana ugonjwa. Ugonjwa haueleweki. Muombee dada huyu. Kemea ile roho inayotesa ile familia.
Shinda kwa jina la Yesu Kristo.
Kemea ile roho inayotesa familia.
Kwa njia zake sasa hivi.
Kemea ile roho inayotesa familia. Kemea ile roho inayotesa familia. Kemea ile roho inayotesa familia. Inayotesa familia. Inayotesa familia. Kemea hiyo roho inayotesa familia. Mtu anateseka sana. Nasumbuka kwa moyo wake kwa ajili ya mama mzazi. Nasumbuka sana. Ombea mama yake. Bia Bwana mponye. Mwondoe shida na tatizo. Bila nalia maso, Bwana akamkumbuke. Baba, na ni katika jina la Yesu na nibariki jina lako na kulinua mfalme.
Jewa.
Kristo ulisema ya kuwa kile nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa.
Mbinguni Bwana
Nimekemea pepo ya huzuni na kilio.
jina la Yesu Kristo.
Pepo ya kilio na huzuni. Na ikemea katika jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu. Kashindwa katika Baba msaidie.
Bwana msaidie. Na vile anatarajia kwenda Dubai, Bwana fungue hii mlango.
Yesu. Baba fungua nchi zake.
Fungua ewe Mungu wa majeshi.
Fungua Bwana Mungu wangu.
Fungua kwa kweli Mungu.
Fungua Yesu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Lakini ID utapata.
Amen.
Sasa Yesu kusubue hiyo mambo yote yenye nimeombea itafaulu. Sasa yes, na ubarikiwe. Naona uko na shida ya kuhemahema, kila shida ya kuhemahema, na ukikaa kuna vitu ambayo inakaa inakutabaa kwa uso wako. Ati nasikia nini?
Tazama hivi nikiangalia sizioni.
Na watoto wawili.
Natamani kuwa na mtoto lakini sina.
Mume yuko wapi?
Ako nyumbani hapa Kibera.
Mumeongea mambo ya mtoto?
Huwa tunazozana kwa ajili ya hiyo.
Mtoto. Wewe unataka?
Nataka.
Na yeye?
Pia yeye anataka.
Na wewe?
Nataka.
Nyinyi wote?
Tunahitaji.
Baba, na ni katika jina la Yesu namkabidhi dada mkono wako mfalme, mubariki na baraka mtoto juu ya kwako mbinguni.
Msaidie Yesu. Ndio Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu kila mmoja inue mikono yake miwili na useme roho ya kifo ishindwe katika jina la Yesu.
Roho ya kifo ishindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Please, kila mmoja asimame. Kila mmoja asimame. Kila mmoja asimame na uinue mikono yako miwili na useme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema malaika wa mbinguni unitembele leo na kila roho ya kutoendelea, ya kutofanyikiwa iniondokee milele katika jina la Yesu.
Malaika wa mbinguni unitembelee leo, na kila roho ya kutoendelea, ya kutofanikiwa iniondokee milele katika jina la Yesu.
Kila mmoja ajiobee, jiobee, jiobee. Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Wale watu wanasumbura na mashaitani. Kuna mtu alisema hana mtu wa kumtia birikani. Kila wakati malaika anapokuja. Nikishaombea nyinyi, mwende na mfanyikiwe, mkumbuke huduma hii. Mkishafanyikiwa, mkumbuke huduma hii. Weka mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Mungu wangu, usiniachilie, unisaidie leo.
Bwana Mungu wangu,
Usiniachilie, unisaidie, kwa maana wewe ni Bwana.
usiniachilie, kwa maana wewe ni Bwana.
Inua mikono yako miwili na useme, Bwana Mungu wangu, unisaidie, usiniachilie, unisaidie.
Bwana Mungu wangu, unisaidie, usiniachilie, Ndiyo.
Inua mikono yako miwili na useme amen.
Amen.
Inua mikono na useme amen.
Amen.
Okay, jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Ningependa kila mmoja ambaye yuko hapa nimuombee na niombee boma yenu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kama kuna watu waliompiga na mashaitani ama mapepo, niwarudishie mapepo yao.
Amen.
Maana si mapenzi ya Mungu uteseke ama uhangaike. Si mapenzi ya Mungu. Na kama unateseka unasumbuka, na kemea hiyo roho katika jina la Yesu.
Ishindwe Amen.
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 Kila mmoja asimame. Inua mikono, sema na kila roho ya uchawi ama ya uganga ishindwe kwa jina la Yesu. Kila mmoja ajiobee, kila mmoja ajiobee, kila mmoja ajiobee, jitenganishe na kila nguvu zote za giza. Weka mikono yako miwili juu. Baba, na ni katika jina la Yesu na nibariki jina lako na kulinua. Mfalme, ulisema ya kuwa kile nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nimekataa roho ya uchawi na uganga. Nimekataa roho ya majini. Kila roho ilikuwa inatesa mtu huyu. Kila roho ya majini. Kila roho ya kutoendelea. Kila roho ya kutofaulu. Kila roho ya kutofanyikiwa. Ninaikemea sasa hivi. Ninaikemea sasa hivi. Ewe Bwana wa mabwana, ewe Mungu mwenye neema, ewe Mungu mwenye uwezo, tembelea kila mmoja yuko hapa. Tembelea maisha yao. Tembelea kazi ya mikono yao. Na kila nguvu za giza hazitakuwa na uwezo wala mamlaka, bali ushindi na miujiza ikafanyike katika eneo la Mwana Mungu aliye.
Asanteni.
Mimi nataka kushuhudia niseme tangu niingie kwa hii kanisa Mungu amenitendea mengi sana. Na moja ya miujiza ambayo amenitendea, last year nilikuwa nasumbuliwa sana na mapepo ya paka. Nilikuwa naamuka napata mifupa nimewekewa huko chini, huko karibu na mlango hapo chini. Alafu usiku hatuko tunalala, mapaka ilikuwa inacheza usiku huko kwa mabati. Lakini mwaka mpya ilikuwa siku ya kanisa. Mtumishi akanisimamisha akaniambia nimesumbuka sana, nimepitia mambo magumu hiyo mwaka, lakini Mungu atamaliza hiyo mashida yote, Mungu atamaliza. Na hizo mapepo ambazo nimetumiwa za kunisumbua zimeenda katika jina la Yesu. Mimi nataka kushukuru Mungu nikisema ya kwamba tangu from hiyo mwaka mpya nimeona Mungu juu sijapatana na hiyo mapaka, nimeishi maisha ya amani. Na mbarikiwe.
Mimi naitwa Dina Jennifer Nadunga. Wakati nilikuja hapa nilipata helicopter nikiona kwa TV, ndio nikakuja. Nikaambiwa msichana ako wapi, nikamwambia sijui, akaniambia yeye atajua. Na nikitoka nyumbani, mimi natoka Uganda, nikitoka nyumbani nikaambiwa niende nimtafute mahali yako. Nisikujua mahali yako.
Nikatoka huko nikitaka kazi, hata sikupata kazi, nikihangaika tu na nikitamani kumuona na sijajua ni mahali wapi nitamuona. Nilienda upande wa Githunguri nikienda na mguu, sijafahamu na ninataka arudi nyumbani, arudi kwa bwana yake. Na Mungu ni mwema. Nikiuliza mtu, nimetembea safari ndefu, nikipita hivi inaona msichana anakuja pale mbele akiwa amebeba watoto wawili. Mungu asifiwe. Akiwa amebeba watoto wawili, nikauliza mtu, hii njia inaenda kule Matuguta? Akaniambia ni kule shule. Sasa wewe peta hivi upande ile mlima ndio utapanda huko. Kabla niangalie ile mlima, inaona msichana anakuja amebeba mtoto mwingine kwa mgongo, mwingine kwa kifua. Aya, nikauliza, aya, ni nani ule? Akanikaribia, nikamkaribia, nikaona haya ni wewe. Akili yangu ikaniambia, haya wewe ni Irene ninatafuta. Akaniambia mama umekuja? Nimekuja na wewe ndiye natafuta. Haya, nikasimama hapo nikaomba, nikamuuliza mtoto mwingine ni wa nani? Akaniambia ni wangu. Bwana asifiwe. Alikuwa sasa ni watoto wawili. Sasa akili yangu ikaniambia huyu mtoto amebebea jirani yake, pengine wanataka kuenda kuchuna majani. Aya, akaniambia, nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia anaenda anapeleka watoto kwa pasta kuwaombea kwa sababu wanalialia usiku. Sasa tu kufika kwa nyumba yake, nikamsaidia huyo mtoto, tukaenda kwa pasta akaombewa, tukarudi hapo. Nikishukuru Mungu, nikamwambia Baba Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua hali yako yote, yangu yote na hawa watoto wangu wote. Bwana asifiwe. Wakati nilipata helicopter, mpaka tangu siku hiyo nikaishi hii kanisa, na wakati nikamlete hapa huyo msichana tusurudie tukiwa na watu wengi. Lakini wakati sasa wa kuhama alihama, tukawachwa hapo nje, na huyo msichana akachoka, alikuwa mjamzito, nikawachwa na hao watoto. Sasa helicopter wakaenda, sisi tukawachwa hapa na Pastor Grace. Na Bwana asifiwe sana. Namuombee Pastor Grace sana. Na sasa kutoka wakati wa mimi naishi hii kanisa mpaka waleo na huyu pastor mwingine ndio ananisurudia, hata anasimama na ananisalamia, ameniokoa. Wakati nilikuja sikuwa na kazi, nikakuja nikaombewa, nikapata kazi ya nyumba mpaka wa leo. Na nikaambiwa chukua simu yenu jumu tuombee. Niliombewa, nikapigiwa simu, nimepata kazi ya nyumba, ndio hata saa hii ndiye nafanya. Ndio nilikuwa nahangaika, sikuwa na chote. Kwanza nilienda uchumi kununua makatoni ya kulalia kabla sita yangu anitumanie mattress ya kulalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimemwamini Mungu ni mwema, Bwana ni Mungu, Bwana ni Mungu. Na nikiona ndoto yangu inaona Pastor Helicopter, Mungu akusaidie, na kweli inaomba Mungu. Yai, asante sana na Bwana asifiwe sana. Hata kama nimefinyilikiwa na mambo ingine, Bwana ameniwezesha na atanijalia. Hata hii kazi nimefanya, nimeongezewa mshahara tena, nitaenda kuongezewa tena. Amen. Asante.
Umeongezewa mshahara?
Nimeongezewa.
Mshahara?
Ndio.
Na msichana amekuwaje sasa?
Ni mzuri, nilikuwa nafanyia 6,000 nikaongezea 700 sasa.
Wa, sasa hivi unapewa ngapi?
7.
7,000.
Yaani. Namwambia Mungu ni asante.
Sasa hizo ni pesa ngapi za Uganda?
Ataende. Ni mingi, hata nikihesabu ni mingi, hata sijasoma ni nyingi.
Aya. Hata kama
Hata kama sijasoma ni nyingi nikihesabu.
pigia makofi. Kwa hivyo ni pesa mingi.
Ni mingi.
Ehe. Sasa msichana ako sawa na wewe umeongezewa mshahara.
Nimeongezea kwa ajili ya Mungu.
Yes. Sasa unaambia Pastor Helicopter namna gani?
Ni mzuri, ubarikiwe sana. Ubarikiwe.
Hiyo ndiyo makofi mazuri.
Amen.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, Wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai.